Kwa hiyo mambo mengine kwenye ndoa yako vizuri kabisa.
Ah, yako vizuri lakini mke wangu hafanyi kazi. Hafanyi kazi yoyote.
Sasa kama hafanyi kazi tatizo nini?
Hafanyi kazi. Sasa mwanamke asipofanya kazi, unajua nyumba hata haiendi, hamna kinachoendelea.
Nyumba ulitaka iende iende sehemu gani?
Sasa unajua familia kama familia tunapokuwa ndani, upo na mke wako.
Mm.
At least anapokuwa anafanya kazi kidogo inakuwa hata mambo mengine yanakuwa yanaenda.
Mm. Wewe unafanya kazi sehemu gani?
Nafanya kazi benki kama mhasibu.
Unafanya kazi kama mhasibu? Oh, umeanza lini?
Ni muda tu, muda.
Oh, I see.
Eh.
Mm. Kwa hiyo asubuhi ye nani huwa anaandaa nani chai asubuhi?
Anaandaa mke wangu, si unajua tena hafanyi kazi. Anaandaa mke wangu ndo anaandaa.
Oh, I see.
Eh.
Kwani mke wako mwenyewe muda gani huwa anaamka?
Mke wangu huwaga anadamka mida ya saa 11 anaandaa chai.
Mm.
Sababu hana kazi ya kufanya.
Oh.
Wakati huo mimi nakuwa najiandaa kwenda kazini.
Na watoto ni nani huwa anawapeleka shule?
Anapeleka mke wangu sababu hana kazi ya kufanya.
Oh, I see. Na asubuhi anavyodamka asubuhi anakuwa anafanya shughuli gani?
Anaosha vyombo, anadeki nyumba, alafu baadaye ananiandalia chai.
Mm. Ah,
Sababu hana kazi ya kufanya. Hapo mimi nakuwa najiandaa kwenda kazini.
okay. Ngo hana kazi ya kufanya.
Hana kazi ya kufanya.
Na ukishaenda kazini yeye huwa anafanya kazi gani?
Nikienda kazini, labda ndio hivyo usafi usafi,
Mm. Mm.
labda kuwafuata watoto shule,
Mm.
sababu hana kazi ya kufanya.
Oh. Kwa mchana mzima anafanya hivyo.
Sokoni, maemezi, kurudi kupika, kuandaa watoto chakula cha mchana.
Okay. Okay. I see.
Sababu hana kazi.
Hana kazi.
Hana kazi.
Na jioni je, wewe ukisharudi huwa unafanya nini?
Mimi napumzika, kwa nimeshachoka na kazi.
Kazi ya nani ya benki?
Ehe, wasibu.
Ya uhasibu.
Kwa wakati napumzika.
Wakati huo wewe umepumzika, yeye huwa anafanya nini?
Yeye waga anaandaa chakula cha usiku, kuogesha watoto.
Oh. Oh.
Hana kazi. Hawezi akachoka. Anachoka na nini hana kazi?
Oh.
Sisi mtu anayechoka ni mtu mwenye kazi kama mimi.
Mm. Nice. Kwa wakati anaandaa nini hiyo chakula cha usiku, wewe huwa unakuwa unafanya nini?
Mimi nakuwa tu nimepumzika kitandani, nimelala.
Ah.
Yeye ndo anaandaa chakula cha usiku, kuogesha watoto jioni ili walale.
Oh. Na mkisha kula
Chakula sasa ndio hivyo kama ninavyokuambia. Awasindikize watoto nani kulala.
eh,
Kwanza kabla hajawasindikiza waogeshe kwanza.
eh,
Awapeleke chumbani kwao wakalale.
eh.
Na ndio waje walale.
Ah. Wakati huo wewe unakuwa umetangulia kulala.
Ndio kama chakula kulala. Anachelewa kulala.
Oh. Nice.
Sababu hana kazi.
Na akifika kitandani tena
Akifika kitandani
eh.
ndio hivyo. Lazima afanye wajibu wa mwanamke.
Ah, kwa sababu hana kazi.
Hana kazi.
Kwa hiyo ulitamani kama mbadilishane,
Yaani unajua nipate mwanamke ambaye ana kazi.
ana kazi, huyu hana kazi kabisa, anashinda nyumbani.
Yes. Huyu hana kazi. Golikipa mtu mwanamke anashinda nyumbani.
Ah, kwa hiyo unatamani apate kazi, unatamani apate kazi au si?
Yaani ananitegemea mimi. Ndiyo mimi natamani apate kazi.
Mm.
Kwa nimekuja kuonesha shauri.
Mimi nilichokuwa nataka kukushauri, wewe ndo unatakiwa upate kazi, kwa sababu mwenzio ndo anafanya kazi nyingi zaidi kuliko wewe.
Mimi ni mhasibu. Yeye hana kazi, anakaa nyumbani.
Ah. Eh? Mm. Sawa, haina shida, nitajaribu kuongea naye. Mm. Haina shida, kwa sababu hapo inaonekana muda mwingi anakuwa busy na hizo kazi sana.
Muda mwingi anakuwa busy kwa sababu hana kazi.
Hana kazi. Ah, ndo kwa anakuwa anashinda tu nyumbani.
Anashinda tu nyumbani, anaosha vyombo, sijui afuate watoto, apike, anyooshe nguo, afagie uwanja, kwa sababu hana kazi.
E, na wewe unafanya kazi gani na kazi gani? Ni uhasibu tu basi, kwa Sababu hauna kazi.
Mimi ni mhasibu. Mimi ni mhasibu tu.
Kwa mke wako hafanyi kazi.
Hana kazi.
Mke wako hafanyi kazi, si?
Hafanyi kazi kabisa.
Na wewe unafanya kazi.
Mimi nafanya kazi.
Sawa. Mimi naenda kazini, jioni nitakuja kukutafuta sasa tuwasiliane zaidi tuzungumze.
Asante.
Tuongozane.